Sasa Mwafoko, unaona mimi sasa huyo kamsichana mimi ulikuwa unaambia wewe. Kaka msichana kumbe huyo kamsichana iko na nani. Sasa mimi unaenda huko unaanza kuongelesha na hako kamsichana. Sasa ule msichana bwana, kumbe jamaa iko nyuma unafuata bwana. Karibu nipigwe bwana bro.
Ah, sasa wewe unaweza simamisha aje? Jua hata
Mimi huku naona mnafuatwa. Unajua mimi huwa unavizia vizia. Si niliambia wewe mimi unapenda yeye. Sasa nikaanza kufuata fuata pole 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 pole.
wewe saa zingine unaniangushanga. Wewe Male Kalembe mwambie.
Unapenda mtu ameshapendwa.
Sasa mimi huku jua.
Kombe ni kitu mbaya. Chagua kitu yako genuine, kitu original, kitu ya.
Na hata kama si hivyo, kama ulikuwa unampenda na ulikuwa ushaongea na yeye, ungeenda umushike na uweke ndani mimba.
Ah.
Sasa wewe unataka ukishika mtu utafungwa.
Brother. Brother, mimi nakwambianga. Wewe ni brother yetu mkubwa, eh? Mimi ni mdogo. Cheki mimi niko paka na mchuni, eh? Brother, unaniangushanga.
Na unajua naendelea kuzeeka.
Ah, wacheni hiyo.
Ah.
Niaje
Eh.
mama, umepika chai?
Eh.
Iko sawa?
Mimi tu nafanya nikipika chai, si ndio? Mnafundishana nini hapa leo?
Ah, tunakaa tu tunapiga.
Ah, si ilikuwa tu
Sisi unapiga story.
Story ya
gumzo tu ya
Kupiga tu story.
maana ama story tu inapita hivi?
Ah, ni story tu mkulu, sio story mbaya.
Eh, okay.
Unajua huyu juzi ulikuwa umepata gari ile kubwa Mercedes Benz. Nikapata unaendesha ndio nilikuwa nauliza bro.
Sasa achana na mambo ya gari. Achana na mambo ya gari. Eh? Achana na mambo. Wa nini?
Hmm? Wewe sikia.
Huyu si ni ndugu yako mkubwa?
Unajua sasa sasa
Wewe
Mama, kwani iko shida?
unajua unatustua.
tulia.
Hata karibu nitoroke.
Eh. Ah, toroka kama unataka kutoroka.
Buda, Buda.
Huyu si ni ndugu yenu mkubwa?
Eh.
Wewe kwa nyumba si wanapika mboga saizi ama wanafanya nini?
Eh, hata nitoka kunywa uji tu saa hii.
Eh, si wewe kuna mtu anapika mboga huko kwa nyumba.
Hata nimeoka.
Sasa wewe huko kwetu ni nini inaendelea? Huko kwa nyumba nini inaendelea?
Si wewe umeambia mimi umesaa pika chai.
Mimi nipike chai na nitakupigia miaka mingapi? Huna hata aibu, ndugu zako wadogo washaoa, wameleta bibi. Huyu ako na mtoto, huyu ndio mdogo wako, ako na watoto wawili. Wachukuu nitaona lini? Hata uoni aibu, mimi kila siku ndio nakupikia chai. Yaani nakuuliza, ama venye umemea ndefu ndio hujui kama mdogo wako na
Mama, unasema ukweli. Eh.
Ukweli saizi ndio wewe umeona na mwezi amwezi mwambia, mwezi
Ah,
Hata tumekuwa
muadvise.
hata saa hii tulikuwa tunamwambia advice.
tukimwambia hapa akakuwa mkali.
Ananiambia Shehome huko. Ati alikuwa anafuata ule dem, kumbe wako na kombe na Shehome. Namwambia kitu, chukua kitu yako peke yako. Wacha hii vitu inakaa inameremeta, inaseeka haraka. Eh?
Ama uko na shida yenye hatuelewi, ama unataka tukutafutie msichana.
Ama hata ndio tulikuwa eh? Tumtafutie.
Niambie masista zangu huko, at least wakutafutie mtu.
Eh?
Ah, ah, hii imenishinda.
Hata mimi nilikuwa namwambia, niambie shemeji yake. Shemeji yake, tata yake akikuja kutembea kwangu.
Tungoje tu mpaka venye dada atakuja kutembea kwako.
Naweza organize.
Ambieni huyu ndugu yenu achangamuke.
Mimi nilimwambia karibu anipige.
Mimi kitu inaniudhi, mimi kitu inaniudhi. Mimi kama mama yake, nyinyi wadogo wake mshaoa, ati anakuja mimi nimpikie, inaniudhi sana.
Ha?
Maji yangu nimeleta, anachukua kwenda kuoga, eh?
Mam, sikia.
Yes.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Kwa hivyo unamaanisha mimi ndio nilimlea. Kwa hivyo nimshike mkono nimuonyeshe mahali wanawake wako.
Huyu ulikuwa unaweka huyu jamaa kwa shule anaenda na bag, kwa shule anaenda na viatu. Unaona hata sasa ako na viatu.
Eh, na socks.
Sisi vile tuliachana na mambo yako, unaona?
Unaona sasa vile tuko.
Sasa hiyo mambo yenu ya kuoa hiyo muende muokolee huko mama.
Sasa makosa yangu ni kumlinda vizuri.
Lakini mam, wacha mimi uulize wewe swali moja tu.
Ndio.
Si hata wakati sisi unaendanga kanisa wanasemanga a good wife come from
Atatoka huko aanguke hapa walala.
God.
Mam.
Eh, yes.
Nikuulize. Sisi hivi wote watatu, huyu babake ni kando ama?
Hey, sasa uliza
Bwana bro, acha kuongea mbaya bwana.
ona sasa maswali unauliza.
Utafanya nini?
Ah bro bwana, acha kuongea mbaya.
Utafanya nini?
Ah, achana na hiyo.
Buda. Buda.
Kwani wewe ndio ulikuwa wewe acha kuongea hivyo.
Buda.
Sasa unanitusi.
Sijakutusi.
Mimi baba yenu ngoja nimwambie,
Anaongea mbaya aje mama?
Buda.
baba yenu alinipata nikiwa virgin.
Buda, tutakuangusha.
Huyu anaongea namna gani?
Nasikia? Na kama huyu angenua
Buda.
Mama, mimi nitapiga mtu mama.
nyie mngezaliwa.
We.
Mama, hapana mama, mimi nitapiga huyu.
Ah, achana na yeye, achana na yeye. Mimi sitaki vita, sitaki vita.
Wewe unasema
Ah, sitaki vita.
Buda, mimi nakwambia mimi ndakuondoa. Ni nini? Hebu kaa chini.
Mama, unasikia?
Na sitaki muishi hivyo.
Unasikia vile huyu anasema?
Ha?
Mama, anasema
Hapana, hapana, hapana.
Wacha.
Wewe ni mkubwa wangu.
Mkuru.
usiwahi ongelesha mama yangu hivyo.
Mkuru, we bana Buda.
Si huyu mkura ataenda
Ah,
Ni vile hebu
tu.
pia wewe unyamaze.
si hata mambo na kuenda tu. Unajua wanaona tabia yako ikiwa tofauti.
Ngoja.
Buda, wacha nikwambie.
Akuulizi kwa ubaya. Ndio umenitusi, umenitusi.
Buda.
Unafikiri mimi nilikuwa msichana kinyangarika kama huyo bibi yako?
Wewe unasikia huyu kutusi mama, wewe unaongea nini? Buda nini buda?
Unafikiri mimi nilikuwa kinyangarika kama huyo msichana wako mwenye amekuja
Mimi nakwambia Buda.
Hakuna kitu wewe unaniambia.
na watoto kwa boma?
Buda, wacha
Mimi nilikuja tu.
Wewe umezaliwa juzi, wacha kuniambia.
Buda, wacha nikwambie.
Unaniambia nini? Huyu unatusi mama, wewe unaongea hapa unaniita buda.
Buda. Hapana, mimi ni second born, wacha nikuambie.
Ah, mama wewe acha sasa tuende tukunywe chai. Wachana na hii ujinga.
Sikia.
Story ya kukunywa chai kwangu
Huyu madhe ataenda kuoleka
Ngoja.
sitaki.
kwingine, utabaki tu hapa Buda.
Naenda kuoleka tena ndio kusema nini?
Na mimi ndio unagawia nyinyi shamba.
Wapi? Buda.
Wewe uko na shamba wewe?
Acheni, acheni vita, acheni vita, acheni vita,
Wewe uko na shamba hapa?
We.
acheni vita. Acheni vita.
Usikuze brother yangu mdogo we.
Na yeye si brother wako.
Mimi kwa
Kwani mnakaa aje?
Huyu hata sijui.
Kwanza tunataka utuambie.
mama mimi utakuja kuua. Kwanza huyu ndio mimi nitaanza
Niwaambie nini?
Eh?
kuua. Mimi nitaua huyu mtu.
Nimewaambia.
Na huu ugonga kabisa.
Buda, Buda ni nini?
Nimewaambia.
Buda.
Unasikia?
Mkuru, wacha nikuambie.
Mwende
Wacha mimi nakuambia.
Wachana na huyu ujinga. Mama twende, mama twende. Mama twende.
Kaeni, tunataka we want to make things clear.
Nakuambia hivi, sikia.
Kaeni hapa.
Na sasa hii nataka nikuambie madhe.
Niambie, niambie.
Nataka nikuambie. Na hii ukweli nakuambia na isikuumize.
Niambie ni.
Kuanzia leo wewe ni mama yangu.
Giza.
Lakini sisi tunafanana na baba yetu. Lakini utaona shamba si
Huyu.
Hebu acha nikwambie.
eh.
Huyu kama si ndugu yako na we si mtoto wangu, unasikia?
Eh. Hakuna, hata mimi nilishakuwa mtu mkubwa.
Ndio nakwambia kaa hapa unisikize.
Eh?
Utaniringia saizi ati kwa sababu umeoa.
Haya, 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 haya.
Mama huyu unasema nini huyu?
Haya, haya, haya.
Sio hivyo, sio hivyo.
Siogopi.
Kama uogopi unasimama nyuma ya nini? Unasimama nyuma ya mamako nini?
Sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo.
Ha?
Si kuanzisha vita, si
Unasimama nyuma ya mama.
Huyu kwanza, huyu kwanza, huyu kwanza.
kuanzisha vita kama hizo. Tulikuwa tu hapana,
Buda.
Huyu kwanza.
hapana, hapana.
Utapiga huyu mtu.
Hapana.
Huyu kwanza, huyu kwanza.
Buda.
Hata na wewe acha kelele.
Huyu kwanza.
Ama unaona kama unaweza utakunjana tu ngumi.
Hapana, sio hivyo.
Huyu.
Utakunjana ngumi.
Mnataka kupigana?
Ngoja.
Mnataka kupigana?
Tebu nawe ni nini unajificha?
Huyu kwanza, huyu kwanza.
Wewe. Mamu hata niende kwa nyumba.
Alafu unajifanya we ni mwanaume, huwa huyu kwanza na unajificha nyuma ya mwenzako.
Enda. Sasa wacha nikuambie madhe. Wacha nikuambie na ukweli iko. Wewe ulifanya hivi. Madhe Fadhela akaenda hivyo. Madhe huyu brother yetu mkubwa, tunaona hata mienendo yake sio mzuri. So hata ndio nashindwanga naweza kuuliza aje. Eh?
Kuniuliza nini?
Mimi nimesha mari. Huyu brother yangu ashamari. Sister yangu ameshaoleka. Madhe na hii
Umeoa, umeona ukaleta bibi mwenye ako na watoto.
hakuna shida, niko nakaa
Nikuuliza aje?
Mimi sikukuja kwa baba
kwangu.
Wacha tukwambie aje.
yako hivyo. Nilikuja single nikiwa virgin.
Madhe wewe.
Hebu sikiza kama usikize.
Wacha tukwambie,
Madhe bana hiyo aje.
Nini mtaniambia?
Huyu mwenye mnafatana fatana na yeye.
Eh?
Hataoa.
Madhe huyo hataoa.
Hataoa.
Sasa hivyo ndio mnaongea kwa ndugu yenu badala mumsaidie.
Eh. Hataoa.
Ah, si wewe umekuja na ubaya mpaka tukuonyesha tena sisi ni ubaya.
Hataoa.
Eh.
Sawa.
Madhe mimi nakuambia.
Twende bro.
Madhe, huyo mtoto yako huyo mrefu mkae na yeye na umfunze tabia. Hata kama mimi nimeoa bibi mwenye ako na watoto.
Sasa mimi mmeanza kunitusi. Ni sawa, wacha tuone vile itakuwa.
Hapana. Funza huyo mtoto tabia.
Wacha tuone vile itakuwa.
Eh? Ama mtafutie sister yako basi.
Wacha, unaweza nitusi?
Mimi unaambianga wewe mimi napenda wewe. Unajua vile mapenzi ya Kijaluo unakuanga.
Eh.
Mimi nataka upeleke wewe mama aone wewe.
Mm.
Aone vile wewe iko kitu mzuri namna hii nimepeleka mali safi.
Natanipenda kweli?
Si sasa kama yeye unakataa kupenda wewe, si mimi umependa wewe.
Eh.
So what you need is all ni mimi.
I love only.
Basi si ndio hiyo ndio mimi uko nayo.
Mm.
Alafu si hapa ndio sisi sasa unaambia wewe hii plot yote ni yetu.
Mm. Ah.
Sasa kama wacha kwanza ufunge ile gate. Unajua huku kuna kuanga na wezi wengi. Naweza situkia umekuja mpaka umeibia wewe.
Eh, wakiniiba sitabaki na nani?
Sasa ndio nashangaa sasa ndio maana lazima ufunge. Sasa hii nyumba yote unajua mimi unaambia wewe kama unaoa wewe, si unaona ile nyumba mimi unataka kumalizia kutengeneza.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa kama unamalizia, that is our palace.
Wow.
Yes, sasa hapo ndio sisi utaishi.
Mm.
Alafu huyu ndio gari wetu unaendanga kwa duka nini nini huyu.
Hadi mko na gari?
Tuko mpaka na Benz.
Aki babe, you are rich.
Tuko mpaka na ile unaitwa Range Rover. Wewe umesahau ipanda hiyo.
Oh, sijawahi.
Lakini baba ametoka nayo. Sasa unajua hiyo ni ya mzee. Yetu itanunua na wewe.
Wow.
Sasa hizi nyumba zote ni zetu, watu unaishi ndani.
Guy.
Ana mambo pesa iko mingi.
Na mbona babe unakangi pesa mingi na mko na nyumba?
Tumeanza kupendana tu juzi.
Oh.
Sisi hujakaa sana kwa hii relationship.
Na tu ni spoil sana.
Si ndio?
Eh.
Lakini unajua mama ukisema wewe iko sawa, hakuna shida.
Mm. Kila kitu.
Kila kitu iko sawa, hata tuone mama hapa. Mama.
Oh, mama.
Mama. Mama. Kuna dadi.
Si unamuona? Ni maswali gani wewe unauliza kama mtoto mdogo?
Hapa wewe huwezi ruka hapa babe.
Utaruka babe.
Huwezi. Hata nipitishe wewe.
Asante babe, you're so romantic.
Na wewe si ndio?
Oh.
Mama. Mama.
Nini?
Mama.
Oh, mambo mama.
Ah, poa.
Mambo.
Nzuri, karibu.
Na sisi ulikuwa na nyinyi. Sasa mam na dadi.
Mm.
Wewe umekuwa ukiambia mimi, dadi huyu mam umegombanisha mimi hapa juzi, unaambia mimi uleti mtu.
Mm. Mm.
Sasa mimi hata umeona kweli ni mbaya kukula kwa chumba chenyu. Sasa mimi umeleta my sweetheart, my love of my heart.
Mm. Kwani na bibi lazima mtu asukumwe ndio alete. Wewe uko unasikia ni kama umefikia wandugu zako wadogo wote wameoa. Huko unaona kama unafaa kuoa. Kwani nilikuwa nafanya makosa kuambia uoe?
Alikuwa anangoja the right time.
Tena venye ameoa hivi hata kula kwa nyumba.
Kwangu.
Sasa amesema hivyo.
Ah.
Hapana baba, si utapikia sisi kwanza ndio baadaye upatie sisi sufuria. Sasa hizo vitu bado hujanunulia.
Okay, ni sawa, haina shida hiyo.
Hey, hey, hey. Ah, Mkuru. Yaje maze.
Ah, poa.
Ah, Fadhela. Eh, na umetunga.
Ah, kierere, kierere.
Ah,
Kwani?
Hebu toka, nataka nione msichana vizuri.
umeleta.
Ngoja.
Eh?
Kalem.
Wewe.
Kala kama pesa nyolie.
Wai.
Yeah.
Ah.
Niaje wewe brother?
Poa poa.
Amzai.
Hao ndio wanaume uko nao kwa hii boma.
Niaje?
Awacha kugotea bebi yangu.
Mimi siwezi ishi.
Unasalamia mzuri bebi yangu hivi. Mimi umemsalamia kwa niaba
Sawa.
Nikuulize, nikuulize.
yako.
Ngoja niwaulize.
Niaje mama?
Poa, ngoja niwaulize.
Acha nikae hapa.
Kawaida. Huyu ndio anafaa kae hapo ama wewe?
Hata nilibadilika nikakuwa mtu mkubwa.
Sasa kama amekaa huko, tunaona amelalia kitambi ya daddy.
Okay, sawa. Mnaangaliaje mwingine? Si mko na wenu?
Eh?
Si mko na wenu?
Sasa huyu ametoa.
Sasa tuambie nini ulikuwa unataka kutuambia?
Sasa na huyu amevaa nguo yenye imeraruka.
Ah, nguo imeraruka.
Si sasa unajua wewe unaongeanga mbaya.
Hilo imeraruka.
Kwani sasa kama huyu ndio
Si badala
Si fashion.
swag wewe.
Si ni fashion.
hata mlete mwingine.
Ona hata anaonyesha watu tumbo.
Ai, we acha.
Hii ni fashion.
Father.
Nikuulize, ulikuwa unasemaje? Unajua sijakuwa
Sasa mama mimi umeleta huyu ni sweetheart wangu from now.
Juu nilikuambia ulete, si ndio?
Hapana, uliniambia nilete kwa boma, lakini huko nje mimi ulikuanga tu na yeye.
Nilikuwa nangoja right time ya kunileta.
Hii ndio tulikuwa tunangoja. Hii miaka yote. I thought utaleta.
Nyinyi ndio ulikuwa unangoja ama mimi?
Ndo nakuuliza, si tulikuwa tunafikiria unachukua huu muda wote juu utatuletea kitu tofauti na yenye hatujaona.
This one is so different.
Ah, ngoja msichana,
You haven't seen this.
Of course.
Eh, si inakaa nyasi.
hii inaitwaje? Ni nyazi, si ndio?
Eh.
Eh.
This is
Hii ni mboga babe.
Ngoja, haezi jua.
Hii ni mboga babe. Hii ni mboga ya ugali.
Yani you call this.
Sasa wewe ndio utamwambia ni mboga, umemtoa dunia gani? Na sasa
You know, unaishi kwa
Lakini anaweza
hebu nikiongea unanyamaza kwanza, nipatie nafasi, nitakupatia nafasi yako.
mama yangu anakuanga mkali.
Eh, unasikia?
Unaona kama venye anakuambia baba, utamzoea tu.
Nakuuliza.
Ah ah.
Hivyo ndio unamwambia. Hii nyumba si unajua lazima tu niongee.
Hapana.
Ujue wewe ni mtu mzima sasa hivi uko na bibi na watoto.
Uko na ujinga wewe.
Nani ameenda wapi? Bibi ameenda wapi?
Alikuwa ameenda kwa shamba, alikuwa ameenda kutoa mboga.
Inaonekana kuja hapa juu mwenzao.
Si mngeenda mwenzao mgani?
Na sasa mama.
Mam, mam, mam.
Ah.
Wakati hao walileta si wao kuongea kitu.
Mam, mam, mam.
Mama, mimi niko na swali.
Walikuwa
Niko na swali.
Mam.
Sasa huyu amevaa kofia na huyu amevaa kofia. Sasa nani mwanaume?
Mwanaume.
Kwani wewe na wewe kofia ndio
Na nani mwanamke?
Sasa wewe ndio nitauliza.
inaonyesha? Kofia ndio inaonyesha nani mwanaume? Excuse me, bora babe wangu amenipenda.
Na nguo material ilikuwa ndogo ama nini mbaya?
Ah, mam, sasa wewe unatusi bebi yangu mam.
Hii ni fashion mom, inaitwa fashion.
Ni fashion.
Eh.
This is fashion. You told me that you need me to bring a beautiful lady bwana. Na umeleta.
Nisaidieni hapa, yani kama mimi ndio nimezeeka sana.
Unajua madhe. Unajua madhe. Sijaitoa kofia. Lakini nimetoa kofia.
Kwa sababu
Uko na kipara.
Hapa madhe, ama unajua Fadhela. Unaona aje hapa? Hapa tuko na kitu kweli, hapa tuko na pombe.
Unajua kupika?
Wewe umeniambia kwa umesikia atu
I know how to cook.
What do you know to cook?
ndio unatakana huyu sio
Ni nini unajua? Anaona?
Everything, naweza kupika kila kitu.
Ati
Nani Kalembe?
Kitu kama nini?
baba unasema nini?
Si mboga,
Hapa.
Huyu
ugali,
Simama hapo.
mafuko na ameniambia kwa
everything.
Hapa hakuna mahali inaenda.
simu yake ati yeye anastahili na huyu.
Wamanya maremwa.
Sasa utaisikiza nani?
Wamanya kutekha mushenye.
Huyu unaongea, huyu unaongea, huyu unaongea.
Nyamazeni, nyamazeni. Wamanya kutekha mushenye.
Sasa mama, hizo ni vitu gani unasema? Siongee lugha naelewa.
Naam.
Hiyo ni
Huyu bebu wangu anatoka kwa palace.
Anatoka wapi?
Huyu kila kitu unapata tu kama alafu umeleta kwa palace.
Alafu umemleta kwa palace. My friend.
Lakini the only difference ni kuwa our palace wanajua kupika greens, wanajua kuchuna wenyewe.
Sasa unamaanisha, ngoja, ngoja.
Their parents wako high kidogo.
Unamaanisha bado utarudi kukula kwangu?
Sasa si lazima ufundishe yeye.
Ah, ah, mimi si mwalimu. Hata wangu wasichana mahali walienda wakaanza kazi the same day. Mimi ndio namfundisha kupika.
Si babu utakuwa unapika.
I know how to cook. Najua kupika kila kitu.
Na ni kitu gani?
Mimi hata unaendanga kwao.
Unajua kupika kila kitu.
Kitu mzuri tu.
Hii ndio favorite ya bwana yako mwenye unataka kuita bwana.
Sijanifunza niambie ni vitu gani hizo, like for seriously zinakaa nyasi.
Alafu chakula unaita vitu.
Mama.
Mi sioni
As in,
Mama.
tukienda.
we
Mzee unaonaje? Hebu
Mama.
you stop.
tuongee. Mimi nikiongea nakuwa mbaya. Hebu eja.
Brother yangu hapa anaongea hapa hivi.
Mama. Najua shemweji mzuri anafaa kuja na sukari ya material.
Eh.
Kama vile wako alikuja.
Eh.
Awe pia wewe toka hapa bwana.
Ngoja wana, naongea.
Wewe heshimu baba yako ako hapa.
Wewe jaribu kufanya hivyo.
Babe, relax.
Wewe.
Heshimu baba yako ako hapa.
Baba, kwanza baba, mimi huku umeambia wewe. Unajua jana wakati mama ulikuwa unagombanisha mimi. Baadaye huyu na huyu unaambia mama ati hao wawili tu ndio wenye hii boma. Mimi si mtoto wako.
Waambie venye ulinipata. Nilikuwa na mtoto ama nilikuwa vaji? Waambie, waambie wasikie, waambie leo, waambie.
Your family is so crazy.
Mafuko kwanza wewe mimi nafikiri wewe ndio mwenye hii maneno.
Mimi nilikuwa this type.
Mafuko unakusanaka?
Niangalilie, nilikuwa this type. Hao wanawake wenye wanakuja kwa boma, kuna mwanamke mwenye anaweza nifikia siku ile
Beating.
Sasa unajua ile ujuzi mimi natumianga sio hawa wanatumia.
nililetwa. Na si ungewafundisha.
Lakini hata hivyo mtu akileta mtu kama huyu, wacha yeye huyu ni mzuri, amependa kitu yake. Unaweza mletea kitu kingine akaweza kuipenda.
Mimi napenda
Unaona?
Sasa ona,
kitu yangu. Mimi unaenda
Like babe,
hayo ndio mambo tutaona kwa hii boma.
kwa nyumba.
Aleta ile kile anabeba beba, mimi singekubeba hivyo.
Bye.
Lakini kwangu sikuja
Mimi umeenda.
bye.
kukula, tumemalizana na wewe.
Sasa hata hatutaki kukula kwa nyumba yako.
Sawa, nenda.
Eh.
Oh, po, afadhali po.
Siwezi kula nyasi mimi.
Wacha tutaona, nimekupatia wiki moja.
Afadhali huyu anabeba. Mimi nilijabeba sikubeba. Wewe ulikuwa kizito.
Niko nakanyaga kila mahali mpaka kila mtu anakuja anachungulia.
Nikuulize Buta, kweli hata unaona hii ndoa iko mahali, iko na mahali inaenda?
Hakuna.
Si mwanamke na
Na hata msichana akikuja, si huwa analetwa.
si msichana na
Sasa mwenyewe ndo ameleta bibi yake.
Na sasa ngoja.
Sasa amemleta aje ati yani huku kwenye msichana ametoka kuna watu.
Wewe ngoja hata nakwambia aje.
Si huyu ni kama ameokota kutoka kwa baa.
Huyu si msichana anakuanga kwa paa.
Huyu amefanya.
Unaona ile paa ya nani hapo juu? Si msichana anakuanga hapo.
Unajua
Anatudanganya hapa na rusungu na rusungu mwingine hivi kumbe.
amemlipa ndio akuje naye hapa.
Mlipa. Mimi nilikuambia madhe.
Kijana wako uchunguze, uchunguze mama.
Madhe nilikuambia huyu kijana yako ni kama sijui ameharibiwa ama ni nini.
Sasa mimi nitajuaje na baba yake hata atafuatilia.
Sasa hii ni baa gani anakuanga?
Ona, hii si kuharibiwa, hii ni kurukwa.
Nani amerogwa?
Amerukwa.
Kama amerukwa sasa angewacha mwambie mtu asiruke.
Hakuna mambo ya hakuna mambo ya kurogwa hapa.
Eh? Amerukwa.
Huyu mwenyewe anajiharibu tu, anataka
Oh, kurukwa.
Hii ni kurukwa.
ati
Mimi nimeenda lakini hapo mimi sijaona shomweji hapo.
Eh, mzee nawe umeng'ara, mpaka umeweka specs juu.
ni wazee wenye wanajua kujitunza.
Nimeona huko chini.
Nyinyi watu mzee kujuka hapa tumalizie hii story.
Ah. Ah,
Mate, unauliza ule gasi nataka ule gasi upike naye. Nataka msichana upike naye.
Sasa unaoa kama hujakuwa tayari. Hii miaka yote jamani.
Si sasa kila kitu utapatia mimi, mimi huna kazi.
wewe patia enda wapike vitu zao.
Yangu.
Ha?
Ah.
Unaongea kizungu gani yenye sielewi? Hebu ni zangu. Ni zangu. Unajua venye nilienda chama ndio nikanunua hiyo gas.
Dadi, kwani wewe ununuangi kitu kwa hii nyumba?
Eh?
Sasa unajua pesa jamaa yote wanatoka kwa ndio anapeleka chama.
Natoka kwako.
Sasa kwa nini mama unaongea hivyo?
We, vitu zangu ni vitu zangu.
Ah, acha naongea na yeye.
Alafu baba, nataka mama, nataka
Wewe, wacha kuharibu hao watoto. Huyu ni mwanaume miaka mingapi? Mtu hata asha expire. Mimi nilikuwa nafikiria labda anangoja hivyo anajitayarisha. Siku moja atatuletea hapa mwanamke wa maana, hiyo ex. Haya, nilikuwa nafikiria anaogopa nini kwa sababu ananunua vitu zake. Tena mimi nipeane kazi.
mama,
Hapana, nini, wacha nipikie mzee wangu chakula, anakuaga na ulcer, nitachelewa.
alafu alafu sasa nataka ile bedroom ulikuwa umeongea na wewe tumalizie kwa hii nyumba tuishi hapo, si itakuwa sawa?
Sikiza, sikiza. Wewe na mimi hapo kwa nyumba.
Baba.
Kijana yako, simu yangu napeleka wapi?
Baba, twende.
Wewe rudi hapa na ukienda.
Hapana, wacha twende na dad.
Acha nimpatie mawaidha.
Eh, si ndio? Hata
Wacha wamalize honeymoon. Wakimaliza honeymoon wakuja tuambie wamemaliza honeymoon.
hii mnakaanga aje saa ingine.
Kukaa aje?
Nyinyi hata umenigombaniisha juzi nilete bibi, nimeleta bibi. Baadaye sasa hutaki hata kunipatia sufuria. Unataka mimi uende upike wapi?
Vile
Hujapatia mimi hata kazi, umesomesha mimi, hujaonyesha mimi mahali utafanya kazi.
wadogo wako washajipanga, wana watoto, wanapika kwao, wako na kila kitu chao.
Si ulipatia wao sufuria?
Unafikiria mimi sijui ukanunulia gasi?
Sufuria inaongezwangwa kwa nyingine.
Mafua kwa kwanza huko una gasi, umenunulia yeye gasi, mimi unipatie.
Mimi.
Kwani mimi nilizaliwa wapi?
Mimi.
Si wewe ndio ulizaa mimi.
Na si wewe ndio utafute mahali ulizaliwa.
Dadi, hii maneno mimi sifurahii.
Kama hujajua mama.
Mama ananifanya tu hivi na wewe unaangalia. Mimi sifurahii mimi.
Unahitaji maombi baba.
Sasa inabidi uite pasa nini?
Oh, unaona ako sawa?
Hapa kuna mambo hapa sasa. Itabidi maombi hapa. Tufanye kesha hapa 24 hours. Madimoni nyingine itoke.
Ah, hii ni madimoni ya kiboga, sasa si madimoni ya kuomba.
Ah.
Hey, Mungu atusaidie. Haya, niambie venye umeshinda lakini.
Ah, nimeshinda tu vizuri. Sasa najaribu kufikiria mambo ya venye nitafanya hii mambo hii.
Acha nikushughulikie na hizi alsa zako. Hope siku moja utakuwa.
Na uweke uweke maziwa eh?
Si najua tu vile unapenda.
Ah.
Utanifundisha saa hizi hizi miaka zote.
Haya.
Na usikae huko kwenye unaenda.
Ah, naenda tu huko chini.